Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna ndoto. Ndoto unapoona kwamba jirani yako anakukimbiza, ina maana gani kiroho? Au rafiki yako au mtu unayemjua au usiyemjua anakukimbiza, ina maana gani kiroho? Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Isaya 54:17 anakwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 anakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Unapoona watu wanakukimbiza, lazima ujiulize, je, wanakukimbiza kwanza kwa sababu gani? Je, wanataka kukudhuru? Je, mpo kwenye mashindano? Je, mpo mnacheza? Ni nini? Mpo kwenye utani? Kwa sababu nature ya kukimbizana kwenye ndoto inategemea na hali ya wahusika wale. Sasa ukiona mtu anakukimbiza ila kudhuru, ina maana ni ishara ya shambulio la kiroho, na mtu huyo ina maana ana mpango mbaya au ana nia mbaya au ni adui asiyeonekana au ni adui wa kimya kimya au ni mtu anayepanga mipango ya siri ya kutaka kukuangusha. Lakini unapoona mtu anakukimbiza huku mkicheza, ina maana ni ishara ya furaha, amani na upendo baina ya watu wawili. Lakini ukiona mtu anakukimbiza yuko nyuma yako mkiwa kwenye mashindano, ina maana ni mtu ambaye kwamba unalenga kufika kwenye sehemu fulani, lakini kuna wapinzani. Kwa sasa mpinzani yule anaweza awe hana lengo la kukuua, lakini mnapigania maono fulani. Kwa hiyo hapo inategemea ni yupi atakayekuwa na jitihada, kwa sababu maandiko yanasema kwamba si kila wajuao mbio ndo wanaoshinda, bali kuna wakati na bahati humwangukia kila mtu. Kwa hiyo unapoona mnakimbizana ndotoni, lazima uangalie picha ya mchezo. Kama ni mtu labda alikuwa na silaha anataka kukuchoma, ina maana ni ishara ya shambulio na ni ishara pia ya adui ambaye anataka kukuangusha. Lakini kama ukiona mtu anakukimbiza, anakurushia mawe, jua kwamba kuna makombora ya kichawi au ya kishirikina ambayo yanatumwa wewe bila kujua na yanataka kuharibu maisha yako. Sasa ni nini umeona? Kwa hiyo kuna vitabu na kuna kitabu pia kinaweza kukusaidia kuweza kutafsiri ndoto zako, lakini pia na maandiko matakatifu, lakini pia na maelekezo ya nini ufanye unapokuwa umeota ndoto fulani. Lakini pia tuna vitabu vingi vya kiroho ambavyo vimewasaidia watumishi wengi na mamilioni ya watu wengi kuweza kujua kusudi zao, kuweza kutambua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao, lakini pia kuwa nyota na watu wakuu duniani. Usiache kututafuta kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya kufanya mambo makubwa duniani ili ufanikiwe kirahisi sana. We love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.